Yeah, bwana, issue ya mwanadada Jacqueline Wolper kuachana na mume wake Rich Mitindo imeweza kuzua sura nyingi sana na maneno mengi sana huko mitandaoni, kila mmoja akitoa maoni yake na kuzungumza la kwake, lakini dada wa taifa Mange Kimambi kama ilivyokuwa kawaida yake amekuwa akija na comments tofauti tofauti na akitoa taarifa ambazo watu wengi tumekuwa mara nyingi hatuzifahamu, lakini yeye amekuwa ni mtu pekee ambaye amekuwa akitusanua yalikuwa mengi ambayo yanajificha nyuma ya pazia, yani zile siri za ndani kabisa, yeye ndiye ambaye amekuwa akizizungumza na kuzitoa mitandaoni, na mara nyingi huwa anatumia njia ya kwenda live, na mara baada tu ya kufungiwa kwa mtandao wake wa Instagram, basi siku hizi anatumia sana mtandao wa TikTok na amekuwa akiingia live huko. Na kama ilivyokuwa kawaida yetu bwana, tunafuatilia hatua kwa hatua kila ambacho anakuwa anakifanya, na mara baada tu ya kuingia live akaweza kusanuka ama kutusanua juu ya mjengo ama jumba la kifahari ambalo limejengwa na Jacqueline Wolper pamoja na mume wake Rich Mitindo, na kuweka wazi kwamba jumba lile ni la nani na limejengwa na nani, na full story kuhusiana na nyumba hiyo ambayo tulikuwa tukimuona nayo Jacqueline Wolper na Rich Mitindo. Na Mange Kimambi bwana ameweza kuweka wazi swala hilo na kusema kwamba kiukweli kwamba kile kiwanja kilichojenga ile nyumba kimenunuliwa na Jacqueline Wolper, wala mume wake Rich Mitindo hahusiki kwa lolote lile, yani akae mbali mita 100. Na akaendelea kwa kusema kwamba kile kiwanja kilinunuliwa na Jacqueline Wolper mwenyewe kwa nguvu zake, kwa pesa zake na kwa akili zake, au sio bwana? Lakini kilichotokea ni kwamba Rich alihusika katika 200 300 za kusupport, kwa sababu tayari washakuwa katika ndoa kama mume na mke, kusupport katika kuinua ule mjengo kwa asilimia fulani, lakini asilimia kubwa ya ule mjengo umejengwa na Wolper na yuko sponsor Mubaba ambaye inasadikika ni mtumishi wa dini ambaye amekuwa akimsponsor na kumhonga pesa ndefu Wolper ambazo Rich yeye hakuwa anaweza kuziafford pesa hizo. So Mange Kimambi akawa ametusanua mchongo huo kwamba yuko mtumishi, yuko mchungaji, tena mchungaji mkubwa tu ambaye amekuwa akihusishwa kutoka kimahusiano na Jacqueline Wolper, na ndiye moja kati ya sababu ambazo zilizopelekea wawili hawa kuweza kuachana. Na mchungaji huyo amekuwa akicheza nyuma ya pazia na akimwaga pesa ndefu sana kwa Jackie, na ndiye ambaye amekuwa akimwezesha katika biashara zake nyingi sana, ikiwemo biashara zake hizo za mafuta, mavipodozi na nini, lakini pia hata huo mjengo kwa zaidi ya asilimia 70 mpaka 80 yeye ndio ambaye amehusika. Rich it's okay, ni kweli amehusika, lakini asilimia zake ni chache sana, tofauti na ambavyo huo mchepuko wa Jackie ambaye ni mchungaji. Sasa ni mchungaji gani hilo bado hajaweza kufungua hiyo kodi, ila amesema tu bwana huyo ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji na ndiye ambaye ameplay part kubwa katika kujenga huo mjengo, na akasema kwamba huyo ndiye ambaye ni moja kati ya chanzo kikubwa cha kutereresha mahusiano ya hawa wawili Jackie pamoja na Rich, lakini pia ni moja kati ya sababu kubwa ambayo iliyopelekea pia kuweza kuvunjisha hii ndoa na vitu kama hivyo. Na akaendelea kwa kusema kwamba mchungaji akaendelea kumspoil dada yetu Jackie, na hata mara ya mwisho wiki mbili zilizopita Jackie hakuwa Tanzania, alikuwa South Africa. South Africa kule ambako alienda kukutana na huyo mtumishi wakiwa wanakula bata za mwisho wa mwaka, au sio bwana, wakiwa wameufungua mwaka kwa pesa, wameufungua mwaka kwa masherehe, wameufungua mwaka kwa baraka. Kwa hivyo mtumishi huyo bwana akawa amemtoa out, na out yao sio tu kwamba watu wameenda vacation sijui wapi na wapi, wametoka nje ya nchi, wameenda SA, wameenda South Africa, wameenda kula bata, bata la mamilioni.
Huku Rich yeye akiwa zake yuko China anafunga funga zake mizigo anajipambania hapa na pale aweze kupata chochote kitu aweze kulea familia yake. Lakini kitu pekee ambacho Mange ameweza kumsifia Rich ni kwamba amekuwa ni baba bora kwa watoto wake, kwa maana amekuwa akiwapenda, kuwajali, lakini pia kuwatunza na kuhakikisha wanakuwa sawa muda wote. Hiko ndio kitu pekee ambacho Mange ameweza kumsifu Rich, lakini katika kumspoil na kuhimiza ama kutimiza mahitaji yake kwa mke wake, hapo ndiko ambako amekuwa akisaidiwa na watu wenye pesa zaidi. As you know, Jack Wolper ni msanii mkubwa mwenye mashabiki wengi, fan base kubwa, lakini pia maarufu pia kuzidi hata Rich, na kila mmoja anafahamu ile, au sio bwana? Kwa hivyo Mange ameweza kusanua hayo na mengine mengi sana ambayo ameweza kuyazungumzia kuhusiana na ndoa hiyo ya Jack pamoja na Rich kuweza kuvunjika, na kuhusiana na mjengo huo ni nani ambaye amehusika na mjengo huo ni wa nani. Na hivyo basi kwa mujibu huo mjengo ni wa Jacqueline Wolper, na amesema kwamba na ndio maana mpaka leo hii umeona Jack ameweza kutangaza masuala ya kuachana, sijui kudai talaka na nini na nini, lakini bado yeye ndio yupo kwenye mjengo na Rich yuko zake China, yani haelewi nini ambacho kinaendelea, lakini pia hana mamlaka ya kuweza kumtoa Jack pale kwa sababu ule mjengo 100% ni wa Jacqueline Wolper, na ndiye mwenye hati miliki na ndiye ambaye alinunua kiwanja na kila kitu, na yeye ndio ambaye amejenga kwa asilimia kubwa, lakini pia akisaidiwa ama akisapotiwa na akipewa mapesa mikwanja mirefu na huyo baba paroko, mtumishi huyo, mchungaji bwana huyo. Watu wa Mungu na wao wamekuwa wakiingia kwenye spotlight siku hizi, yani haya maisha haya ni hatari sana ukisikia tu hivyo. Lakini so mambo akawa ni mengi sana, amezungumza vitu vingi sana ambavyo nikasema si mbaya bwana kuja kushare na wewe na wewe ukafahamu what's going on, kitu gani ambacho kinaendelea katika hili sakata. Uendelee kukaa kijanja zaidi, uendelee kujua vitu vyote ambavyo vinazidi kuendelea huko mitandaoni, mitandao ya kijamii na sakata hili ambalo limechukua vichwa vya habari kwa ukubwa zaidi. So kwa haya na mengine mengi, basi uendelee kuwa karibu na sisi. Lakini katika hili labda nisikie na wewe ukisema maoni yako kwamba una kipi cha kuzungumza kuhusiana na haya ambayo Mange Kimambi ameyasema kuhusiana na huu mjengo. Rich kabisa hana nafasi katika huu mjengo, kwa maoni yako ambavyo unaona, nataka nisikie na wewe ukisema hapo kwa namna gani ambavyo labda Rich anaweza kawa hana umiliki wa aina yoyote ama hana haki katika huu mjengo. Ni jumba kweli kweli, jumba la kifahari. Angekuwa Mwijaku angesema kasri. Hatari sana. Nataka nisikie nawe ukisema hapo kwenye comment section, utuambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hili jambo na utakuwa umetisha zaidi. Lakini kwa wewe ambaye ndiyo kwa mara ya kwanza unapata stori zetu ama unapata habari zetu, basi tunakuomba bwana, bonyeza subscribe hapo chini na utakuwa mwanafamilia wetu. Utakuwa ukipata habari, utakuwa ukipata video exclusives, interview nyingi na matukio mengi mbalimbali ambayo yanakuwa yanajiri na kutokea huko mitandaoni. Basi tutakuwa tunaendelea kukujuza na tutakuwa tunaendelea kukaa kijanja zaidi, kwa sababu watu wa Perfect Bongo TV wote ni wajanja bwana. Watu wote kutokea hapa, watu wote ambao wanafuatilia hii channel ni wajanja na wamekuwa wakisanuka habari nyingi ambazo huwezi zipata sehemu nyingine yoyote. So Perfect Bongo TV, we are perfect mpaka wakati mwingine.